Dada, habari yako?
Nzuri.
Salama.
Salama.
Unakumbuka siku ambayo nilikuja kumuulizia Kindoki?
Ehe, nakumbuka.
Alafu nikatoka naye, nilibahatika kumuuliza swali. Nilimuuliza yule dada yako ashaolewa? Akanijibu bado hajaolewa, lakini ashachumbiwa na maandalizi yote ya taratibu zote za ndoa tayari, bado kuolewa tu. Kwa hiyo ashakuwa na mchumba wake tayari, ila mimi sikumwamini. Kwa hiyo niliona bora nikuite wewe mwenyewe ili nije nikuulize kupata uhakika zaidi kwamba tayari kushachumbiwa au ilikuwa ananiongopea.
Ni kweli mie nimeshachumbiwa na mchumba wangu, na hivi karibuni tunaelekea kufunga ndoa. Ni kweli, kwa hiyo hata hajakudanganya.
Okay, sawa. Mimi nilisema nije nikuulize mwenyewe ili nipate uhakika, kwa sababu nilikuwa nataka nije nimwombe Mungu, ila kama ushachumbiwa itakuwa hamna riski.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mimi nikwambia asante na nikutakie ndoa njema dadangu.
Haya, inshallah.
Asante sana.
Vipi shemegi?
Safi, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Nashukuru Mungu bwana.
Lete haba.
Akheri tu. Haya, wapi tena sasa hivi?
Naelekea hapo kwa Sheikh Omar.
Okay.
Sasa shemegi, nataka nikuulize kitu.
Naam.
Kesho sikukuu.
Ndio.
Watu msikiti gani wanaoswalia kesho?
Sikukuu ya Idi, mbona sasa tunaswali msikiti wa nyuma penu tu pale?
Okay, sawa shemegi.
Pale mimi ndo ninaposwali.
Sawa, nikikuuliza hivyo tu.
Basi sawa, inshallah.
Inshallah tutaonana siku ijayo.
Haya, nisalimie nyumbani huko.
Inshallah, sijali.
Haya, asante.
Ah, shemeji. Ah, lazima uwe na furaha shemeji yangu. Mimi ninapoona nyie wawili mkishirikiana, moyo wangu wasunzika hasa wallahi.
Tatizo umeona kuna pikwa kwa sasa huku mwangu unakwenda kula.
Mimi si kwa sababu hiyo, naona nyie wawili hapa munka muntulia munifanyia mambo yangu. Naona mimi furahi.
Haya. Taratibu hizo furaha zisizidi sana, kesho keki ukazivamia.
Nataka kikombe nichotie unga.
Sasa vipi tena jamani?
Lakini mume wangu umekaa kitako hapo na furaha mpaka sasa hivi kitu hujakileta.
Kuku mie mke wangu usiwe na wasiwasi naye, kwa sababu nishampigia mtu simu na tushazungumza juu ya hilo.
Unanijua mimi mkeo sipendi nyama ya ng'ombe, napenda kuku, alafu kitoweo mpaka sasa hivi hujakileta.
Kuku usiwe na wasiwasi naye mke wangu, nishakwambia nishazungumza na mtu kashanambia kama kuku wapo.
Isije kafika kesho hapa kaja kuniambia mke wangu, kwa hiyo sijapata kuku mie nyama sita.
Nyama huitaki mimi hilo swala wala ulisikutie wasiwasi.
Nakukumbusha kama wajibu wako.
Ishapita hilo.
Salama mambo.
Safi kabisa. Vipi bosi wangu? Naona siku hizi mambo mazuri. Vipi, imepanda leo saumu?
Tutafanya nini na si Waislamu?
Ndio, ni vizuri. Tena leo tunamalizia saumu. Kwa hiyo sasa bosi wangu, rafiki yangu, mimi nimeamua nikuletee zawadi kwa ajili ya sikukuu kesho tukijaliwa. Kwa nimeamua nikuletee zawadi kabisa, kwa sababu najua binadamu, naweza yule rafiki yako wa karibu unaweza ukamsahau.
Asante bwana. Asante sana kwa kuniletea zawadi. Na mimi nimepokea kwa mikono miwili.
Basi inshallah.
Kino Naona vyangu mapema tu zawadi hizo, hata sikukuu haijafika. Sikukuu kesho bwana.
Ndio najua kama sikukuu kesho, lakini nguo ya Ijumaa inafuliwa Alhamis.
Sawa sawa bwana.
Kwa hiyo niliamua nikuletee mapema ili kama ni kitu cha kununua dukani tayari nakuwa kushajua kwamba kitu fulani tayari nishakuwa nacho.
Asante sana.
Kwa hiyo sitoweza kununua kitu fulani, nitanunua kitu chengine.
Asante sana bwana.
Basi haya inshallah.
Shukrani.
Tuko pamoja.
Inshallah.
Basi sawa. Nikutakie maisha mema.
Karibu bwana.
Haya inshallah.
Karibu sana.
Haya inshallah.
Poa, pamoja.
Haya.
Shehe wangu unauza dagaa?
Ndiyo.
Umesahau kama kesho sikukuu?
Sasa ikiwa sikukuu ndo stahili kuuza dagaa?
Shehe wangu watu washagiza nyama zao, washeka kuku, wewe unauza dagaa?
Ndiyo, wengine uwezo hawana, lakini wengine uwezo hawana, lazima walele dagaa.
Hamna sasa hivi, hamna sikukuu, hamna ale dagaa shehe wangu. Kama nini, chukua dagaa lako kalikaange.
Hamna bwana, usione wewe ndio kushafanikisha kila kitu ndio ukaona watu wote wako sawa na wewe.
Shehe wangu chukua dagaa lako kapike, kakaange.
Wacha kudharau biashara za watu bwana.
Shehe wangu chukua dagaa lako kakaange ule na sembe.
Hem kwenda huko.
Dagaa! Dagaa, dagaa.
Nzuri kwema.
Wema. Vipi ujambo wewe?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Amina, namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Shemu yupo?
Ah, akatoka sasa hivi.
Naona umeweka humu mna nini humu?
Hilo ndio lilolifuata, nifanya kumuulizia shemo hapo.
Unajua kuna kitu mimi nakipenda sana. Makombo alawi. Yale ya Pemba yale.
Tena.
Sasa mkija mkikosa yale mimi mtaniumiza sana bwana.
Unga huu hapo tutakufanyia, lakini si sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi tunasubiri umeme kwanza uwashwe, tuchome hizo keki, tuchome mikate ya mayai. Naona ile mbali kichwa kinaniuma tu. Umeme wameukata alafu hatujawahi hata kuchoma.
Sawa, mimi nimekuja huku nije angalau nikae tu, maana huko nyumbani nimetoka peke yangu siwezi kukaa.
Na uko nyumbani milango yote umefunga?
Nimefunga yote. Alafu kuku wenyewe anakera. Anatia mavi ndani. Nikaona bora niifunge.
Mume wangu kapata kazi ya kwenda kununua kuku, kumbe kuku mnao.
Ah, wa jirani sio wetu, wa jirani. Senge kwa ingekuwa tunakukurusha chinja hadi.
Nilijua
Siku hii. We, ha.
Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza.
Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Pia hutuhamasisha tufike madarasani.